Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba, ambapo ametembelea kwa mara ya kwanza tangu ameteuliwa hivi karibuni na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, ambapo amefika hapa kwa ajili ya kukagua maboresho ya bandari ya Tanga, ambapo miongoni mwa maboresho yaliyofanyika hapa ni pamoja na kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 hadi kufikia mita 13 kwa gharama ya shilingi bilioni 172. Mradi mwingine ni ujenzi wa magati mawili ya kisasa yenye thamani ya shilingi bilioni 256.8 kwa urefu wa mita 450, ambapo mradi huo kwa sasa umefikia asilimia 95.5 na unatarajiwa kukabidhiwa mwezi wa 4.
Mimi kama mkuu wa mkoa wa Tanga naitazama bandari ya Tanga kimkakati sana. Ndio maana katika ziara zangu za mwanzo kabisa nimetembelea hapa. Huu ndio moyo wa Tanga, moyo wa uchumi wa Tanga. Lakini pia kuwaomba wakazi wa Tanga wachangamkie fursa hiyo. Ni kama vile Mheshimiwa Rais amewatengenezea mpira, yule midfielder amecheza vizuri, wao kazi yao kuscore sasa. Watumie fursa hii ya bandari ya Tanga. Lakini pia kuwaomba wafanyabiashara wote wa ndani na nje ya Tanga kuitumia bandari ya Tanga.
Wa mkoa tulimuomba atusaidie ndugu zetu wa TANROADS na TARURA kututengenezea ile barabara ya kutoka hapa mpaka Mwambani kilomita 7. Kule tunatarajia kujenga storage area kwa ajili ya kuhifadhia mzigo wetu, kwani wote tunafahamu bandari yetu ya Tanga ina ukubwa wa hekta 17. Eneo hili sio kubwa sana. Kwa hiyo tumemuomba kwa nguvu aliyokuwa nayo atusaidie kututilia nguvu kwa hizo taasisi nyingine TANROADS na TARURA.
Tayari meli kubwa zimeshaanza kutia nanga kwenye bandari hii ya Tanga, ambapo hivi karibuni meli yenye ukubwa wa mita 150 imetia nanga, lakini leo hii meli kubwa kutoka China yenye urefu wa mita 170 imetia nanga ikiwa imebeba magari pamoja na spare. Mariam Shedafa, AzamNews.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.